Tunatoa mafunzo kwa jamii kupitia mradi wetu unaitwa Robotics Bootcamp, ambapo tunawatrain wanafunzi au young generation wenye miaka 6 mpaka 19 solve matatizo kwenye jamii kwa kutengeneza robotic solution. Kwa hiyo kupitia mafunzo hayo tunawasaidia wanafunzi wanaosoma sayansi watumie sayansi yao wanayosoma darasani. Tunaongezea ujuzi kidogo wa vifaa vya kutumia kama kifaa hichi kinaitwa Arduino, wafundisha programming na coding ili waweze kutengeneza robot mbalimbali kulingana na matatizo ambayo watapenda kuyasolve. Kwa hiyo baada ya hapo tunapanga kuwafikia wanafunzi 400 mwaka huu katika shule mbalimbali hapa Dar es Salaam. Tunaenda kuwafundisha, tuna wanafunzi wote, tuna wanafunzi makundi ya wanafunzi wenye ulemavu, wasichana kwa wavulana, kuanzia shule za primary mpaka kidato cha sita. Kwa hiyo tuna watrain wanafunzi wa miaka 6 ambao hao kihalisia ni wanafunzi wa darasa la pili mpaka la saba, miaka 6 mpaka 13, na hiyo 13 mpaka 19 ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka cha sita. Na unaweza ukafikiria ikiwa mwanafunzi ataijua Arduino inavyofanya kazi, akajua programming yake, coding yake, akatengeneza small robot kulingana na umri wake zinazo solve tatizo fulani, labda azime taa kwa kutumia simu. Kwa mfano demonstration alitengeneza mwanafunzi mwenye miaka 14 wa Manzese Sekondari, alitengeneza yazime na kuwasha taa kwa kutumia simu yake, anaweka on and off. Mwingine ametengeneza car parking assistance. Sasa fikiria angekuwa na huo ujuzi akiwa na miaka 6 mpaka na miaka 22 au miaka 30, ana interest kwenye hiyo, angeweza kufanya jambo kubwa sana kwa faida yetu sisi na kwa faida ya taifa kwa ujumla. Lakini pia inaweza kumbenefit kwa sababu mwisho wa hii program wanafunzi ambao wanapata hizo roboti zao mwishoni tunawasaidia kwa kuwa incubate waweze kutengeneza business proposal, tunawakutanisha na partners ambao wanaweza wakapata funding wakawa wafanyabiashara out of their robotic solution. Sio tu kushiriki kwenye mashindano ya kidunia ya World Robotic Olympiad ambayo yanafanyika Uturuki mwaka huu, ambapo sisi tunahitaji one group representative ya wanafunzi watatu na mwalimu wao kwa ajili ya kwenda kushiriki kama Tanzania.